Naam, kwenye uzinduzi wa movie ya Ndegule ukiwa kama msanii wa wilaya ya Chunya lakini pia msanii wa mkoa wa Mbeya na msanii mkubwa mpaka Tanzania kwa ujumla. Una nini cha kusema kwenye uzinduzi wa movie hii?
Ninawapongeza kwa hatua ambao wameifanya kuzindua movie yao, na ni nzuri, kazi nimeiona ni kazi nzuri, kwa hiyo nawapongeza.
Na unaonekana una furaha sana. Unaweza ukashare na sisi nini kimekupelekea uwe na furaha usiku wa leo?
Nimefurahi kushiriki kwenye uzinduzi wa Ndegule. Kwa hiyo ndicho ambacho kimenifurahisha, ndio maana niko hapa mpaka muda kama huu.
Ukiwa kama msanii wa wilaya ya Chunya ambayo huku ndo kama chimbuko lako, una nini unaiona Chunya katika upande wa sanaa?
Chunya kwanza naiona inakuwa kwa kasi kisanaa, kwa sababu unaona kazi za wasanii wa Chunya tofauti tofauti wanafanya kazi. Ni kitu kizuri kwa sababu hapo nyuma ilikuwa hakipo hichi kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona watu wanapambana sana, ukizunguka huku unakuta kazi, ukipita huku unakuta kazi, huyu anafanya kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, watu wanapambana.
Naam, lakini pia kwenye mazuri hakukosi mabaya na kwenye mabaya hakukosi mazuri. Ni nini ambacho leo kimekufurahisha lakini pia nini ambacho umeona kama da hiki hakijakaa sawa, hiki kama kimezingua hivi?
Kuhusiana na issue ya uzinduzi, nafikiri ni maandalizi. Maandalizi sijui walifocus kwenye nini sana, lakini nafikiri maandalizi kwa upande wangu nilivyoona ni kama maandalizi hayajakaa vizuri sana, hayajaandaliwa vizuri, lakini sijui wenyewe target yao ilikuwa ni nini hasa, kwa sababu nimeona matangazo kwanza yalikuwa madogo tofauti na ambavyo tumezoea. Tumezoea movie ikiwa inazinduliwa huo tunaona zinawekwa posters, yanapita matangazo ya PA na nini, lakini ni kama sijakiona hiki kitu, japo sijui kama kimefanyika, lakini mimi sijakiona.
Naam, na labda cha kumalizia, una nini cha kuwaambia department nzima iliyoandaa movie ya Ndegule?
Nawapongeza kwa hatua ambao wamefikia na walichokifanya, nawapongeza kwa sababu mwisho wa siku lazima tupongeze. Yeah.
Lakini pia Madam Chiwele wewe mwenyewe pia ni msanii, kwenye career yako ya sanaa mpaka sasa ulipofikia, una nini cha kuambia mashabiki zako labda na nini ambacho wategemee kutoka kwako?
Mashabiki zangu kwanza nawapenda sana na wategemee kuendelea kuona kazi zangu nyingi nyingi nyingi, na zingine zinakuja zinakuja. Kwa wategemee tu kuona mazuri kutoka kwangu.
Ni kitu gani ambacho huji kukisahau kwenye sanaa?
Bado mapema. Bado mapema sana. Sijapata kitu cha kujutia kwenye sanaa mpaka saizi.
Okay, sawa. Lakini kuna tamthilia moja tunaiona, ni series inaitwa Nabii, umeigiza mule kama jini. Lakini pia mule kwenye Nabii unaonekana ukiwa unalala kwenye jeneza. Tunataka tupate leo experience ya kuwa kwenye jeneza. Imekaaje kaaje?
Kiukweli sijui nisemeje, lakini Nabii hatua ya kulala kwenye jeneza iliniwia vigumu sana sana sana. Waliokuwepo set hiyo siku wanaweza wakaongea hichi kitu hata pembeni huko. Ilinichukua kama masaa 4 kufikiria tu kwamba nawezaje kulala kwenye jeneza, masaa 4. Kwa haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu, kazi tumeifanya, kazi imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Kazi ni kubwa, Nabii imependwa sana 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 sana.
Na tukifuatilia comment nyingi zinazungumzia kwamba ile kazi ni nzuri, ni kubwa, lakini kwa upande wako wewe kama mhusika wa kwenye series ya Nabii, unahisi katika ile series ni kitu gani ambacho umekifanya cha tofauti na series zingine?
Kwanza yani kitu kikubwa tu nafikiri, kwanza kile kitendo cha kulala tu kwenye jeneza sio kila mtu anaweza. Kwa sababu mimi nilijaribu kupiga simu, yani ile siku nilipiga simu kwa watu wengi sana. Nilipiga simu kwenye familia, nilipiga simu kwa marafiki zangu. Yani kila mtu alikuwa hawezi, yani hakuna aliyepokea kwanza moja kwa moja kwamba fanya. Ni wachache sana, yani ni wachache, yani niseme ni mtu mmoja wa kwanza tu ndo alianza kunipa hope kwamba fanya, ni kazi si na nini na nini. Lakini wengine wote yani mawazo yao hawakukubaliana kabisa. Yani kitendo cha kulala kwenye jeneza kwa hivyo nafikiri.
Okay, neno lako la mwisho kwa wasanii lakini pia wadau wa sanaa wilaya ya Chunya.
Kwa wasanii wa Chunya mimi nafikiri wazidishe tu serious kwenye kazi, wafanye kazi nzuri, kazi zionekane, userious uwe mwingi, yani tufanye kazi hivyo.
Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante.